Usikumbuke, usikumbuke uovu wangu Baba, rehema zako Haleluya. Nimekutenda, nimekutenda uovu mwingi mimi, samehe Baba, usikumbuke. Mwana wa Mungu, nakuja kwako mimi, nimesikia habari zako, unasamehe, unatakasa maovu yote Baba, kwa damu yako Baba unisafishe. Kinywa changu kina sumu kali, sumu ya fila imekaa chini ya ulimi wangu. Oh Baba.
Baba yetu, tunakuita tunapokuja kwako Baba, usikumbuke dhambi zetu za zamani na hata zile zilitendwa na wazazi wetu. Baba yetu, tusamee kabla ya kuanza neno hili Baba, ili tuweze kuungana na wewe. Tunajua Baba, mambo machafu yanafuatilia vizazi mpaka ya ine, Mungu wetu, na asubuhi ya leo twatubu tukisema, Bwana, neno lako litembee na sisi, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Basi Mungu awabariki sana asubuhi ya leo, na nitaingia katika neno la Bwana siku ya leo, na ni katika kitabu hiki za Ezekieli, ndio tuweze kuona ni jambo gani Mungu aliweza kutuma nalo huyu mtumishi wake Ezekieli, kwa sababu kuna kitu Mungu alisema kwa Ezekieli akaambie Waisraeli. Na ndio tunapotazama hapa, Mungu anafananisha Yerusalemu na mke asiye mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mke asiye mwaminifu, ndivyo Mungu afananisha Yerusalemu. Na ndio nabii Ezekiel akatumwa akaambiwa, ewe Ezekieli, nenda ukaambie watu wa Israeli hao na wafananisha na mke ambaye si mwaminifu kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Mke asiye mwaminifu kwa mumewe. Asubuhi ya leo tunataka kuona jambo hilo na tusikie Bwana anasema nini, kwa sababu yeye Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu ambaye analeta ujumbe wake kukiwa na sababu. Ujumbe huu umenisumbua wiki mbili. Si wiki iliyopita neno la Bwana likanijia usiku likasema, nenda usomee watu wa Mungu kitabu ya Ezekieli 16 uanzie 1, uambie maneno ya Bwana ya kwamba mimi kuna mahali nimetoa hao watu na watu wanaendelea kuasi na kukataa kufuata njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu tusikie neno hilo, ni katika kitabu ya Ezekieli 16 kwanza tuanzie 1 mpaka 6. Aya, na neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu masukisho yote yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulizaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, haukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jisho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kuonyesha nini? Bwana anaongea na nabii wake Ezekieli, anamwambia ewe Ezekia, nenda uambie Israeli wameniasi, ya kuwa mimi nawajua wengi wako mahali pale wamezaliwa Asili zao ni Wakanani, mama yao ni Mwaiti, baba yao sijui ni nani, ni Mkanani. Bao watu wote ndio wamezaa watu, na mimi ninajua. Lakini sasa walipozaliwa hawakukatwa kitovu, walitupwa kule nje, walitupwa uwandani, wakang'ang'aa kwa dhambi, wakakaa pale, wakagaragara kwa dhambi zao. Na mimi wakati nilipitia, niliwaona wakiwa wametupwa kule nje kwa mbolea, mimi nikawahurumia, macho yangu yakawahurumia huyu mtu aliyezaliwa na kutupwa mahali pale. Biblia inasema ya kwamba kitovu chake hakikuwa kimekatwa, hakuwa ameoshwa, hakuwa amepakwa chumvi, hakuwa amevalishwa nguo, alikuwa uchi, uchi kabisa, kwa sababu hakuna mtu alirumia, hakuna mtu aliyemhurumia, hakuna jicho liliyomhurumia, bali alitupwa kule. Na mimi Mungu wakati nilipitia nikaona huyu mtu ambaye ni mchana mzuri amelala kwa damu, amegaragara kwa damu, yeye mwenyewe hana msaidizi, hayavalishwa nguo, ako uchi. Mimi Mungu nikamhurumia, mimi nikamchukua. Kitu ya kwanza nikamkata kitovu, kitu ya pili nikafunga kitovu, kitu ya tatu nikamuosha, nikampaka chumvi. Yeye mwenyewe alikuwa uchi, nikambadilisha, nikampa nguo, nikambadilisha nguo yangu. Mungu anasema siku ya leo, alipopitia mahali pale, kuna nguo alitoa akabadilisha aliyekuwa uchi. Shetani ashindwe. Akabadilisha aliyekuwa uchi. Alipomkuta pale ako kwa dhambi, ayakatwa kitovu, Mungu akamkata kitovu. Kitovu ni nini? Tunataka kujua kitovu siku ya leo. Kitovu ni kiunganisho cha mtoto aliyekuwa ndani ya mama na mama mwenyewe. Na mtoto yule ambaye ako ndani ya mama ula chakula chake kutoka kwa mama kupitia kitovu. Na Biblia inasema ya kwamba hicho kitovu ndicho kinalea mtoto. Na siku ya leo Biblia inasema, hebu moja ashime hiyo masini, hiyo sauti. Biblia inasema ya kwamba hiyo kitovu ambaye inaunganisha mtoto na mama yake, yule aliyezaliwa hakukatwa, alitupwa akiwa ameshikana na uchafu wote. Mungu akapitia mahali pale, akaona huyu mtoto ni mzuri na hakuna jicho lilimhurumia. Just imagine, hakuna mtu alikuwa na huruma. Bwana anasema ya kwamba akachukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuchukua huyo mtoto. Hatua ya kwanza ni kumkata kitovu. Asubuhi ya leo, ndugu zangu ambaye tuko nao mahali hapa, ni lazima tukubali kukatwa kitovu na Mungu, ili ile tabia ya wazazi wetu waliopita, wale ambao hawakuwa wanajua Mungu, na shida zilizokuwa pale mbele kwa vizazi wengi zilizopita, tusiungane nacho. Ndio unaona kwa familia kukiwa mmezaliwa watu tano, watu wawili ama mtu mmoja akubali kufuata Yesu, ile kitovu iunganishwe na Mungu, ikatwe kwa mwanadamu na ikatwe mahali ulitoka wewe, tabia zako zinabadilika kwa sababu unakula chakula cha Roho Mtakatifu. Ndio unaona watu, kuna watu ambaye wamepata mambo mengi kutoka kwa wazazi wao. Kwa nyumba hiyo hakuna mtoto ambaye anaweza kusoma Apite standard 8. Akifika kwa darasa la 8, huyo mtoto anakataa shule, anatoroka. Kuna shida iko kwa hiyo mboma. Unakuta mtu amefika form 4 na amefanya mtihani na amepita. Kuna sauti iliongea ikasema, kwa hiyo mboma kusiwe na mtu ambaye anaenda university ama kumaliza form 4 apate kazi, bali atarudi hapa hapa. Na ndio unasikia anasema kwa familia hii hakuna mtu huenda university, wacha amalize form 4 atarudi hapa hapa hapa. Tushaona wote wanazunguka hapa. Ni kwa sababu gani? Au wameunganishwa na jambo na laana fulani iliyonenwa mahali. Na siku ya leo Bwana anapita karibu na wewe, kwa sababu wao wote wanaongea hayo maneno kwako, hawana huruma, hawana huruma na wewe. Unakuta mtu amefika university, amemaliza, ako na shahada, lakini akipewa kazi atulii kwa kazi, kwa sababu kuna kitu kinamfuruga. Unakuta msichana anaolewa, anaenda kwa boma mzuri, watu wanasema ngoja uone atarudi kwa baba yake, wote huwa wanarudi, kwa sababu kuna kitu kilitendwa na kizazi kiliopita. Na siku ya leo tutafanya nini? Ni lazima tuunganishwe na Mungu. Ni lazima tukubali kukatwa kitovu ile iliyokuwa imetuunganisha na kizazi. Kizazi kile kiliyopita, kile kilikuwa kinaomba mugumo tiri, kile kiliokuwa kinaenda chini ya muti kuomba muti. Murungu omumo totethie, Murungu onjambene totethie, Murungu ywe ombe. Sisi hatuombi Mungu anjambene, hatuombi Mungu eombe, turomba Murungu ro ture iguru rori moyo. No ntuito muishiru ari. Tunajua tunaomba nani. Na lazima tujipeane kwa Mungu. Tukubali Bwana alitukata kitofu, akatutenganisha na laana ambayo ilinenwa mahali. Hapa ukijaribu kuambia watu vile Mungu hubariki watu na mahali Mungu anatoa watu, wengine wanakasirika, wanasema ni maringo, wanasema wanadharau watu, wanasema wanaonyesha utajiri wao. Hapana, ni lazima ukubali ushuhuda. Kumbuka vile ulikuwa, hakuna mtu alikuwa anakupenda, macho yote alikuwa anakuchukia. Sasa Mungu ndiye amekuinua sasa. Na huyu Mungu alipokuinua, mali yako hautumii kwa njia ambayo inafaa. Tusikie mstari mwingine hapa. Hiyo hiyo Ezekieli 16 mstari wa 22. 16:22 inasema hivi: na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba, hukuzikumbuka siku za ujana wako ulipokuwa uchi, una nguo, ukawa uking'ang'aa katika damu yako. Hiyo hukukumbuka. Hey, mimi Pastor Gitonga ni lazima nikumbuke Mungu alinitoa wapi. Nilikuwa natembea bila viatu na siku ya leo niko na kiatu. Nilikuwa sina chochote. Kwetu gari iliyokuwa kubwa kwa baba yangu ni baisikeli. Ni lazima nikumbuke Mungu amenitoa wapi. Ni lazima ukumbuke Mungu amekutoa wapi. Pale pale ulikuwa kwa shida, alikutoa hapo, ndio umtukuze. Wache mambo yako ya kusahau mahali ambapo Mungu amefanya nini? Amekutoa. Ulikuwa una nguo, unavua moya usiku, sasa wewe unaangaliaga ni rangi gani nitavaa leo. Huyo ni Mungu ndiye amekuinua, na ndiyo Biblia inasema kumbuka mahali Mungu alikutoa.
Wacha kudharau wenzako, wacha kudharau watu wengine na kuona wewe ndio mjuaji au wengine ni wajinga. Ni Mungu amekupatia hiyo akili. Vijana, tukumbuke ya kwamba Mungu anatoaga watu mahali. Ninawaeleza ya kwamba nyinyi ni watu wadogo, lakini kesho mtakuwa viongozi wakubwa, bora mkifuata Mungu huyu. Yeye anasema uinua, yeye anasema ubariki, yeye anasema anatoa mtu mahali ambapo alikuwa uchi na kumvalisha nguo na kumpea vitu visafi. Huyo Mungu. Na mtu ni wa kusahau. Mtu ni mtu wa kusahau. Mwanadamu ni wa kusahau. Kumbuka mahali ya Mungu alikutoa. Ulikuwa una hata shamba, ulikuwa uko barabarani, ulishaliwa barabarani ukaitwa Ntonjera. Ulizaliwa barabarani ukaitwa majina yale uliitwa. Lakini siku ya leo haukumbuki kwa sababu umetajirika, unaona ni akili zako. Siri ni moja tu, kumrudia Bwana na kusarenda kwake na kumwambia Bwana, hicho kitovu ulionikata, ninafurahia kuunganishwa na wewe, ninafurahia unganisho ulioniunganisha na wewe. Tukiingia katika mstari wa Hosea 8, Hosea 8, tusikie Bwana anasema nini katika hiki kitabu za Hosea. Hosea ni ya pili mstari wa 8. Hosea ni ya pili mstari wa 8. Hosea 2 mstari wa 8. Ehe. Ni yeye. Inasema hivi: maana hukujua ya kuwa mimi ndiye aliyempa agano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali. Kuongezea fedha na dhahabu. Mimi ndio niliwapea pesa, mimi ndio nilipea hao dhahabu, mimi ndio nimewainua, lakini zile dhahabu na fedha zangu wanapeleka kwa shaitani, kwa mabwana wengine. Wanapeleka mali yangu mimi Mungu ambaye nimewabariki naye kwa shetani. Wakati wewe ni mtu wa Mungu, na kusema ukweli, ukiwa unaingia kanisani umepata shilingi 50, unaenda kununua banki, mali ya Mungu unapeleka kwa shetani. Ukiwa unaenda kuharibu ya watoto wa watu na mali hayo Mungu amekupea, unapeleka mali ya Mungu kwa shetani. Wacha niwaambie matajiri, wale ambaye ni matajiri wa dunia, wale ambaye wako na pesa nyingi sana, mjihadhari, kwa sababu uzao uko nyuma, ule uzao wenu uko nyuma, hauendi mahali. Ile mbegu ambayo unapanda ndio utavuna. Na sio matajiri peke yake, hata wale ambaye hawana chochote, wale ambaye wanasurura mitaani huku, pia kuna wale ambaye wanaharibu watoto wa watu. Mimi nasema ya kwamba wamekaa mahali wanapanga vile wataharibu wasichana wa watu, vile wataanguza msichana fulani, vile watafanya kijana fulani. Mungu pia ako na mipango na hao watu, kwa sababu hamwezi kuwa mnapangia watoto ya watu mabaya, wenu Mungu awapangie mazuri. Na kama unasikia kanda hii ama unaangalia WhatsApp ama YouTube ama Facebook, na wewe kuna mahali umekosea, kuna mchana ya watu unaharibu, kuna mahali ulienda kwa uchawi mkafunga mtoto ya mtu huyu asiolewe.
Akae hapa asipate mtoto. Siku moja nimeenda kwa harusi. Kwa ile bahasha ya harusi, mtu ameenda akafunga bahasha ya harusi, ati yeye anaweka sadaka. Na yeye kile ambaye alikuwa ameweka ndani ya bahasha ni damu. Hiyo ni mambo ya ukweli nasema, mimi ni mtumishi. Yule aliwekewa damu akakuya naye kwangu. Akanambia, mtumishi wa Bwana, nilienda nikapewa sadaka bahasha zile ambazo tunapewa zawadi. Ile kitu nimefungua nimekuta ni damu. Nikamwambia usijali dada, Mungu yuko pamoja na wewe. Wacha nikwambie, aliyemfungia damu mambo yake yote na mipango yake Mungu alijua, na yeye mwenyewe atarundiwa na hiyo. Kama alikuwa anafunga tumbo yake, tumbo ya watoto wake, na tumbo yake na tumbo ya wajukuu wake, ndio itafungwa na Mungu. Tulipoomba na yeye, Mungu alimsaidia akazaa kijana. Sasa ako na kijana wake. Aibu kwa yule alileta damu siku ya harusi ikiwa ndani ya bahasha. Karatasi ya nylon na bahasha ati ni zawadi inawekwa kwa mfuko. Mungu anawinda watu kama hao. Na anasema hata kubali mali yake itumiwe vibaya. Ewe kijana unasikia siku ya leo, achana na njia mbaya, kwa sababu Mungu anapitia karibu, anakutazama. Na ukiwa unataka usaidizi kwake, lia. Kwa sababu yule alilia akiwa ameng'ang'aa kwa dhambi zake, kwa damu ile ambaye alitupwa, na jicho la Bwana likamuona. Na ndiye anasema siku ya leo, usigeuke na kutumia mali ya Mungu vibaya. Bwana akasema katika kitabu ya Yohana 4:20-21, Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, kuna wakati utafika watu hawataenda kuabudu msituni, hawataenda kuabudu kwa milima, na hawataenda Yerusalemu, wataabudu kwa roho, maana Mungu ni roho. Are we together? Tuko pamoja? Mungu ni roho. Mahali umekosea, unaambia Mungu nimekosea. Mungu ni roho. Akaambia mwanamke Msamaria, Mungu ni roho. Na kuna siku itakuja watu hawataenda huko milimani kuabudu miti, kuabudu mawe, kuabudu siwi nini. Watu wataabudu kwa roho ya ukweli, kwa maana Mungu ni roho. Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni kama upepo, huwezi ukashika, huwezi kuona Mungu na macho, lakini utaona nguvu zake Mungu. Kama ile ametutendea sisi tukajenga kanisa kama hili hapa. Hapa ni kijijini. Hii ni neema. Mungu akatuma nabii wake wakati Waisraeli walikuwa wamekasirika. Hiyo ni katika kitabu ya Waamuzi 6:8 kuanzia 10. Akawaambia, nyinyi mliasi mkaenda kutumika kwa miungu ya Wakanani, mkaacha miungu yangu mimi, na mkaenda kuabudu miti. Msiabudu hiyo, muwe mkiabudu mimi. Isaya, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yale yote umetenda machafu, Mungu anayaona. Yale yamesemwa hapo mbeleni, wewe toa sadaka kwa madhabahu ya Bwana. Hata kama una siku ya leo, nenda ukuye na sadaka yako. Inaweza kuwa ni kuku ilichinjwa, damu ikamwagwa, watoto wako wote wakafungwa wawe walevi, watoto wako wote wakafungwa wasipite class 8, watoto wako wote wakafungwa wasifike university ama form 4. Ni kuku tu ilichinjwa na huyo muovu shetani jirani yako, ama mtu aliyekuwa anakujua, ama mtu aliyekuwa anawatakia au watoto wako wasiolewe. Walienda wakafungwa hiyo kamba wanafungaga, naye Bwana anaifungua mara saba. Itakatika katika kama vile ukuta wa Jeriko ulifanya nini? Ulibomoka. Kwa Kwa sababu watu wa dunia wanaongozwa na shetani kujua mabaya ya kuharibu watoto ya watu, lakini Yesu yuko. Alizaliwa na Mungu akampeana duniani ili aweze kututoa mahali tulikuwa tumefungwa na shetani. Nyororo ambaye shetani alikuwa amefunga naye Petero na Yohana, aliyekuwa anafunga wale waliokuwa gerezani. Roho wa Bwana alipoingia, nyororo ikafunguka. Hakuna kifuli ambaye inaweza kufungia Roho wa Bwana. Hakuna kifunguo ambaye inaweza kufunga Roho wa Bwana. Yeye ni mastaki, anafungua mabaya yote na kuyatupa nje na kuweka mazuri. Asema Bwana, njoo tusemezane. Yale yote umefanya, yale maovu yote umefanya, Bwana anasema njoo tusemezane. Hata kama yalikuwa mekundu kama damu, yatakuwa meupe kama theluji. Hata kama ulikuwa umetenda mambo, ulikuwa na mipango ya kutoa bibi ya mwenyewe kwa bwana yake, wacha Bwana, kaa kwako nyumbani. Wewe mama ambaye ulikuwa unataka kutoka kwa mume wako, kaa kwako Bwana, kule unaenda siku nzuri. Ewe kijana, umedanganya wasichana sana, wacha mpaka sasa, kwa sababu mke wako ako mahali, na ukiendelea hivyo yule utachukua si wako, wako yuko mahali. Wachana na watoto ya watu, ongojea Mungu akubariki. Wewe mchana umetembea sana na vijana wa kijiji wote, wachana na wote sasa, simama imara, urafiki utaulizwa ukiwa nyumbani. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mambo ya kikahaba, tuache kutandika nguo ambacho Mungu alitupea kutandika kwa umalaya. Tutandike nguo za kumsifu Bwana, tutandike nguo zetu kwa kuinua Bwana. Mali alitupea magari mengi mazuri makubwa makubwa, tuende nayo katika nyumba ya Bwana, ili mataifa waone ya kwamba kumbe Mungu anaweza kubariki. Haleluya! Hiyo pikipiki ulinunua, njoo naye kanisani, enda naye kanisani, beba watu wawili wakiwa hapo nyuma wafike kanisani, pamoja na wewe ni watatu, utapata amani ya Bwana na Bwana atakubariki. Baada ya pikipiki ni gari. Haleluya. Mimi niliwaambia mimi sitahubiri mahubiri ati utabarikiwa sana. Hapana, hata ukiwa mwizi utabarikiwa sana. Hapa, ukitoa utatoa ukiwa mwizi na laana itakufuata. Utatoa ukiwa malaya, umetoa kwa usherati na shida itafuatana na wewe. Utatoa ukiwa wewe ni mtu wa kutenganisha familia za watu na ubaya utakufuata. Huwezi kutolea Mungu wakati unatenda dhambi ufikirie utabarikiwa. Hakuna. Wale ambayo watamwamini Mungu kwa roho za haki na ukweli, hao ndio watapata baraka za Bwana.
Roho wa Mungu, chukua leo mimi maisha yangu uyatawale.
Na tuombe.
Umefunua uovu wangu mimi, na mimi